Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ningependa niwasalimu tena jioni ya leo nikiwa na imani kwamba Mungu amekuwa pamoja nasi, ametulinda, ametuhifadhi na vile vile ameweza kutupatia nafasi ya kuweza kuona mchana na siku ya leo. Hivyo basi hatuna budi ila kulishukuru na kulihimidi jina lake. Wacha tuombe. Baba yetu wa mbinguni unayetupenda, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru sana kwa sababu umekuwa mwaminifu katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa sababu umezidi kutembea pamoja nasi, umezidi kutulinda, umezidi kutuelekeza na kutuhifadhi. Bwana, tunapotoa somo la jioni ya leo, naomba Bwana uweze kuwa pamoja nasi, utulinde, ututunze pamoja na mtazamaji, ili Bwana tuweze kuelewa yaliyo mapenzi yako. Sifa na shukurani zikurudie tunapoanza mpaka tutakapomaliza, katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Wapendwa, singependa kuwa ni mwingi wa kupita kando kando ama kujaribu kutafuta jambo fulani, lakini ningependa kuja moja kwa moja kwenu kwa sababu ya hoja ambayo kwa sasa hivi imeuteka ulimwengu, hasa ulimwengu wa Kiislamu. Na hoja yenyewe ni kwamba bwana mmoja pale Tanzania anaitwa Afande Sule. Sijui Afande Sule ama Afande nani, kwa madai yao wanasema kwamba kamtukana Mungu. Sasa alipomtukana Mungu, samahani, anaitwa Afande Sele. Afande Sele, samahani sana. Wanadai kwamba alipomtukana Mungu, sasa mihemko na hisia na mambo mengi yameweza kutokezea katika ulimwengu wa Kiislamu. Hivi kwamba kumekuwa na mambo mengi ama uchochezi mwingi kwa kuwa bwana huyu Afande Sele kamtukana Mungu. Lakini si kwamba ningependa nionekane kana kwamba ninamtetea, samahani, Afande Sele, lakini ningependa kulete hoja tu kwa muda mchache ambao Mungu atatujalia ili tupate kuangalia, je, tunafuata katika njia ambayo inastahiki ama tunafuata katika njia ambayo siyo? Kwa sababu gani? Wakati mwanadamu anapomtukana mwanadamu mwenzake, hapo huenda pakatokea jambo ama pakatokea hisia mbalimbali kwamba wewe kanitukana, wewe umeniita punda, wewe umeniita hivi. Kwa hivyo huenda pakatokea hasira, hata baadaye pakatokea mambo ambayo si mazuri. Mungu atuepushe. Lakini iwapo mwanadamu atamtukana Mwenyezi Mungu, hapo ndipo nataka tuweze kuelewana. Iwapo mwanadamu atamtukana Mwenyezi Mungu, je, ni haki sisi tuchukue sheria mikononi mwetu ama tutafanyaje? Hebu nipitie katika maandiko machache katika Biblia, alafu tuweze kuangalia kama jambo hili litakuwa linaingiana. Mfano, unapoangalia katika amana, Afande Sele siye wa kwanza kumtukana Mungu ama kumwonyesha Mungu, yani madharau, kuleta madharau mbele ya Mwenyezi Mungu, siye wa kwanza. Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo, the book of Genesis, soma katika Biblia, katika kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 6, unapoanza mstari wake ni wa 5, Biblia inasema hivi: Bwana akaona. Tunapozungumzia Bwana tunazungumzia Mungu wa mbinguni aliyeumba mbingu na ardhi, ambaye ndiye Mungu wa haki. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Aya yake ni ya 6 inasema, Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagairi kwamba nimewafanya. Lakini Luhu, sikiliza hapo mstari wa 8, maana wanadamu walienda kinyume, wanadamu walimkosea Mungu, wanadamu wengine hata walimtukana Mungu. Achana na Afande Sele, huyu ni wajuzi. Walimtukana Mungu, wakamkadhibisha Mungu. Maandiko yakasema kwamba Mungu akasema atawaharibu wote pamoja na dunia. Lakini Inapofika mstari wa 8, maandiko anasema lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Kwa hivyo Nuhu, kwa nini anapata neema machoni pa Bwana? Kwa sababu Nuhu hakumtukana Mungu, Nuhu hakumdhihaki Mungu, Nuhu hakuvunja amri za Mungu, Nuhu alikuwa mwaminifu mbele za Bwana. Lakini wale ambao walimkadhibisha Mungu, wale ambao walimtukana Mwenyezi Mungu, Mungu alisema nini? Je, alimwambia Nuhu chukua panga, chukua mishale, chukua mikuki, nenda kawapiga pige wote, kawachinje wote? Alisema hivyo? Hapana. Alisema hivi Mungu, mstari wa 13. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Mungu mwenyewe akatake charge, God himself took charge. Mungu mwenyewe akachukua usukani, akamwambia Nuhu, sikiliza, maana wanadamu wameenda kinyume na mapenzi yangu, wanadamu wamenidhihaki, wanadamu wamenitukana, wanadamu wamenikashifu, basi mimi Mwenyezi Mungu nitawaharibu wao pamoja na dunia. Mungu inapotokea ndiye Mungu anayechukua charge, anasema kwa sababu hili na hili limetokea, huyu fulani amenitukana, basi huyu mimi mwenyewe nitadili naye. Lakini unapoangalia kitendo ambacho kinataka kufanyika katika nchi yetu jirani ya Tanzania, kwamba shekhe mmoja mkubwa akasimama msikitini akasema Afande Sele lazima achukuliwe hatua, hata afungwe milele, hata afanye nini, na akawasuta wale, ama tuseme akawaprovoke hata serikali, akasema kama hamtamchukulia sheria basi ninyi ni wanafiki. Hilo jambo peke yake linapaswa kukuonyesha what kind of religion uko ndani yake, what kind of God you are worshiping. Huyo si Mungu ambaye kwamba ninaweza kumwabudu, Mungu ambaye lazima nimpiganie, lazima nichukue mshale, lazima nichukue mkuki, nichukue guruneti, nimpiganie. Huyo si Mungu wa kweli. Na ninajua Waislamu marafiki zangu mnatazama video hii, na ningependa muiangalie, hata shekhe huyo aweze kusambaziwa isikilize, maana ndiye ametoa tena kwa uchungu, tena kwa ukali. Yaani wamepiga dua mpaka wanasema achukuliwe hatua ama aangamizwe, yani afe. Wamezungumza mambo mazito, lakini je, hivyo ndio inafaa? Huyo si wa kwanza, huyo si wa kwanza. Ni mtu ambao, maana maandiko yanasema hivi, hebu sikiliza, na ni Mungu mwenyewe anazungumza katika kitabu cha Zaburi. Unajua, ukisoma Biblia tu utakuwa na moyo mzuri na utaweza kufahamu mambo ambayo yanaendelea ndani yake. Ukisoma tu Biblia, kitabu cha Zaburi 14 mstari wake ni wa kwanza, inasema, na usikilize vizuri: mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo, hakuna atendaye mema. Maandiko yanasema mpumbavu ndiye amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Kwa hivyo ukimsikia mtu anasema hakuna Mungu, huyo mtu muhurumie. Na kitu ambacho unapaswa kufanya ni kitu gani? Umuombee dua, umuombee kwa Mwenyezi Mungu amsamehe, umuombee kwa Mwenyezi Mungu amugeuze nia, apate kujua kwamba Mungu yupo na aweze kugairi matendo yake maovu na misemo yake, na amrudie Bwana naye atamtegemeza. Lakini si kusema kwa sababu Afande Sele kamtukana Mwenyezi Mungu basi achukuliwe hatua, awekwe ndani, afungiwe mashtaka. Hivi nikuuliza, hata shehe ambao utakuwa unatazama, utamshika umweke ndani, sawa? Utatumia sheria gani kumhukumu huyu mtu Afande Sele? Utatumia sheria gani na kifungu gani? Utatumia gani? Eti kwamba kulingana na katiba yetu ya nchi ya Kenya ama katiba yetu ya nchi ya Tanzania, kifungu nambari fulani, mstari fulani, sehemu fulani inasema atakayemtukana Mwenyezi Mungu anyongwe, ama atakayemtukana Mwenyezi Mungu awekwe ndani milele, ama atakayemtukana Mwenyezi Mungu afagie. Utamshtaki na kifungu gani? Nikipenda tuelewane, ni kifungu kipi ambacho utaweza kumshtaki nacho? Tunaona itakuwa ni kama hakuna jambo linaendelea. Kwa sababu gani? Unaposoma kitabu cha Kutoka 20, Kutoka 20, sikiliza tu, inasema hivi: usilitaje jina la Mungu la Bwana Mungu wako, usilitaje bure, samani, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hata muhesabia kuwa hana hatia mtu alitaja jina lake bure. Licha ya kutukana, hata kutaja, maandiko yanasema Bwana mwenyewe, sio serikali, sio mimi, sio mob justice, Sio sijui fatwa, sijui ifanywe nini. Hapana, maandiko yanasema Bwana mwenyewe hatamhesabia mtu kama huyo. Kama Bwana Sele, Afande Sele amemtukana Mwenyezi Mungu, si wewe shekhe kutangaza kwamba fatwa ichukuliwe, awekwe ndani, sijui afanye nini, afungwe milele. Maandiko yanasema si hivyo, yanasema God himself will take charge. Mungu mwenyewe atachukua usukani na atamshughulikia huyo mtu. Lakini Mungu hawi hivyo. Unapokumbuka ukisoma katika kitabu cha Yona, Waislamu marafiki wazangu wanamuita Yunus. Yona alitumwa kwenda Ninawi, kwenda kutangazia watu wa Ninawi kwamba Mungu ataiharibu miji ya Ninawi ama Nineve. Na Yona alipomezwa na nyangumi, alipotapikwa pale baada ya siku tatu, siku ya tatu alipotupwa pale, alipotapikwa, Yona aliingia mitaani akihubiri. Na alipohubiri, maana watu hao walikuwa ni wakaidi, wameenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, wamemtukana, wametukana jina lake takatifu, wametukana mahali pake patakatifu, yaani wamefanya vituko vya ajabu. Walipofikiwa na ujumbe, Yona alipoleta ujumbe, mfalme akatangaza akasema, da, kama ni hivi tumefanya na Mungu anakuja kutuangamiza, basi ninatangaza serikali yangu na ufalme wangu wote wanafunga. Biblia inasema walifunga wote, hata punda, hata ng'ombe, hata paka waliokuwa pale katika miji ya watu wa Ninawi, walifunga wote, wakatubia makosa yao. Walipotubia, Mungu ni mwepesi wa kuhurumia, aliwasamehe. Mungu aliwasamehe. Nenda ukasome kitabu chako vizuri, Biblia, kitabu cha Yohana, cha Jona, utapata Mungu aliwasamehe baada ya kulia, baada ya kuomboleza. Letu ni kumwombea Bwana Sele apate kujua kwamba Mungu yupo na Mungu kuna makubwa anaweza akafanya, Mungu apate kugeuza nia yake. Maana si yeye si wa kwanza. Hata sikiliza, ukisoma kitabu cha Ezekieli, Ezekieli, si Ezekieli, samahani, kitabu ni cha Exodus. Exodus inaitwa namna gani? Inaitwa Kutoka. Kitabu cha Kutoka 5:2. Yaani Afande Sele si wa kwanza. Kwa hivyo inapaswa tu tumuombee, tumweke mikononi mwa Bwana, na kama kweli Uislamu ndio dini ya kweli, inapaswa imwombee dua apate kujua na apate kugairi makosa yake. Kitabu cha Kutoka, Exodus, sura yake ni ya 5 na mstari wake ni wa 2. Ama acha nianze mstari wake wa kwanza. Hata baadaye Musa na Harun wakaenda wakamwambia Farao, Firaun, wakamwambia Farao wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Hao ni Harun na Musa wameingia kwa Farao ikulu, anamwambia Mungu anasema wape watu wangu nafasi wakamfanyia ibada jangwani. Firauni alisema nini? Mstari wa 2. Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana. Wacha Sele, wacha Afande Sele. Firauni alisimama tena kwa kiburi, tena mbele ya nabii. Kwani Tanzania kuna nabii? Ni nani yako pale? Kuna nabii wa Mungu pale? Samahani. Maana manabii wamejaa. Kuna nabii, maana siku hizi maandiko yanasema Mungu ananena nasi kupitia kwa mwana. Saa hii Mungu anazungumza nasi kupitia kwa mwana. Afande Sele yeye amezungumza tu kwa machungu, labda kwa ghadhabu aliyokuwa nayo. Lakini huyu Firauni anasimama anasema Bwana ni nani? Na anasema mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Afande Sele ni mtu mdogo sana ambaye kwa jicho la rehema inapaswa apate kuombewa na mfahamu Mungu kikamilifu. Lakini tukisema sasa tuchukue hatua mikononi, sijui tufanye hivi, tumshtaki hapa Kenya kwanza. Kama ni hapa Kenya, utamshtaki na sheria gani? Ati kwamba huyu amemtukana Mungu, basi kulingana na katiba inasema afungwe gani? Ndio sababu unaona amri za Mungu zipo 10. Kama hujafahamu, amri za Mungu ni 10. Amri za kwanza 4, kutoka ya kwanza mpaka ya 4 ni ya Mungu na mwanadamu. Usiwe na miungu mingine ila mimi, amri ya kwanza. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, amri ya pili. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, amri ya tatu. Ikumbuke siku ya Sabato itakase, amri ya 4. Hizi amri 4 wapendwa, Muislamu unayetazama na Mkristo unayetazama, hizi amri 4 hata ukivunja moja, hautaona serikali kwako inakuja kufunga ati kuweka ndani, au unajua umevunja amri ya kwanza ya Mwenyezi Mungu, basi unafunguliwa mashtaka, wekwa ndani.
Ama umevunja amri ya Mwenyezi Mungu ya tatu, umechonga sanamu, sijui umetaja jina la Mungu, wekwa ndani, hautaona. Lakini inapofika amri ya 5 mpaka amri ya 10 ni ya mwanadamu na mwanadamu. Ndio sababu unaona ukitukana mzazi wako, serikali itaingilia, itakuweka ndani. Ukiua itakuweka ndani, ukiiba ndani, ukizini ndani. Yaani kuanzia 5 mpaka ya 6 mpaka ya 10 ni ya mwanadamu kwa mwanadamu. Ndio amri 10 ambazo Mungu ameziweka. Ya kwanza 4 ni Mungu na mwanadamu. Ndio sababu unaona Bwana Sele kwa kuzungumza kwake kwamba hakuna Mungu, sijui anasema ametukana, hiyo peke yake haipaswi kumwekea fatwa ama haipaswi kumtangazia sijui mashtaka, sijui atakamatwa atafanywa nini. Hapana, inastahili umuombee. Ukishamuombea Mungu mwenyewe atamshughulikia. Atamshughulikia kivipi? Mungu atamuonyesha njia ya kweli, na Mungu atamuonyesha ukuu wake, na Mungu akiwa mbinguni atamuonyesha kwamba yeye ndiye Mungu. Maandiko ukisoma kitabu cha Isaya inasema, mimi ni Bwana, hakuna kama mimi. Mimi ni Bwana na utukufu wangu sitampa mwingine. Kwa hivyo Mungu mwenyewe ako na njia ya kujisimamia. Wanadamu sisi hatuwezi kumtetea Mungu. Kwani sisi ni kitu gani? Hatuwezi tukamtetea Mungu. Lakini ukisoma katika Qur'an unasikia inasema intansurulaha yansurukum, yani mkinusuru dini ya Mwenyezi Mungu ama mkimnusuru Allah naye atawanusuru. Yani inakuwa namna gani? Hiyo sio kusema kwamba tuchukue sheria na tuanze kujitafutia vile Afande Sele atawekwa ndani. Hapana, Mungu afanye hivyo. Mungu ni mwepesi wa kusamehe. Mungu ni wa upendo. Mungu anaweza sikia maombi ya wanadamu. Tukiweka magoti yetu chini, sisi wa Kristo tuchukue jukumu hili, maana Afande Sele sidhani kama ni Mkristo. Afande Sele sidhani kama ni Muislamu. Ako tu pale pale katikati, ambaye haamini kama Mungu yupo. Yaani tunaweza sema kwa njia nyingine is an atheist, ni mtu ambaye hamwamini Mwenyezi Mungu. Sisi kama Wakristo tuna jukumu la kupiga magoti na kumwombea Bwana Sele ili Mungu akapate kubadilisha nia zake, maana Mungu anasoma mioyo yetu. Afande Sele bado nafasi ipo, hata akipata video hii bado Afande Sele una nafasi ya kumkubali Yesu Kristo na akusafishe na kuondolee madhambi yako na upate kuwa kiumbe kipya. Si njia ya kuchukua kukejeliana. Nilisikia Sheikh yule akisema ni jamaa fulani ako na marasta. Hapana, hiyo sio njia ya kumleta kwa Mwenyezi Mungu. Hapana, ni njia tu nzuri tu kwamba tumuombee Mungu amfunue mawazo yake, Mungu amuonekanie, Mungu amrejeshe. Afande Sele, ninapomaliza video hii ningependa kutoa wito wa kipekee kwako ambaye ninajua upo na mkanda unajua utakufikia, kwamba muda haujachelewa kumtafuta Mwenyezi Mungu. Muda haujaisha, bado una nafasi ya kuangalia na kujilete kwa Yesu Kristo. Maandiko yanasema kuna jina jingine chini ya jua ambalo linapaswa kuokoa wanadamu isipokuwa jina la Yesu Kristo. Usije ukadanganyika ukaelekea sehemu gani ama sehemu hii ama sehemu gani. Hapana, mtazame Yesu Kristo, muangalie Yesu Kristo ili Yesu akapate kukutolea madhambi yako na kukuweka kuwa kiumbe kipya. Afande Sele, bado utakuwa mhubiri. Afande Sele, Mungu atakutumia kutangazia watu wengi ambao wamejaa katika utumwa wa hasira katika dunia hii, upate kujua Mungu, apate kukuongoza, upate kuwa mhubiri wa kutangaza ujumbe wake. Kwa hivyo wito wangu kwako Bwana Sele kwamba una nafasi ya kumtafuta Yesu Kristo akuongoze. Ikiwa video itakufikia Afande Sele, na kama itafikia wengine ambaye labda amesikia alikuwa na nia kama ya Afande Sele moyoni mwake, basi nataka niache namba ya simu hiyo inapita pale chini. Tutaweza kuwasiliana vizuri kwa WhatsApp na tunaweza tukazungumza 0722 935 429 ama 0722 935 429. Narudia 0722 ama kwa njia nyingine alama ya kujumulisha. Maana unajua Kiswahili ndio hivyo. Alama ya kujumulisha. Natoa hii kwa ufasaha ili Bwana Sele na wengine waweze kufahamu hili na tuweze kuwasiliana. Alama ya kujumulisha 254 nimepata hapo, kisha 7 2 2 3 9 3 5 4 2 9.
Narudia, alama ya kujumulisha 254 722 935 429. Unaweza ukanifikia kwa hiyo kwa WhatsApp na tunaweza tukawasiliana kwa ufasaha na kwa undani. Wacha tuombe. Baba yetu unayetupenda, jina lako litukuzwe kwa sababu ya rehema zako na kwa sababu ya ukuu wa jina lako. Mfalme, wewe ni mwingi wa kusamehe, wala hasira ikai ndani yako. Mungu, umetuonyesha katika maandiko kwamba wewe unasamehe, hata uliosamehe nchi nzima, miji ya Ninawi ukasamehe. Na Bwana, hata kwa rafiki yetu mtoto wako ambaye Yesu alikufa msalabani kwa ajili yake, Afande Sele, bado Mungu unaweza ukamsamehe. Hatumuombei kwamba akamatwe ama awekwe wapi, maana hayo si mapenzi yako. Mapenzi yako ni kwamba wote waweze kufikiria toba. Kwa njia ya kipekee ninamkabidhi mtoto wako Afande Sele mikononi mwako. Bwana, mzungumzie jioni ya leo, ongea naye kwa njia ya upole ambao Mungu mwenyewe unaitumia kwa ajili ya waja wako. Bwana, mgeuze nia apate kukufuata, apate kukuangalia na kulitukuza jina lako. Hata wengine ambao wako na nia kama hiyo, Bwana zungumza nao. Wacha mapenzi yako atimizwe, wacha ukuu wa jina lako liweze kuonekana, wacha jina lako lizidi kuinuliwa milele zote. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Mubarikiwe sana.